Nam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI nchini Tanzania, Mheshimiwa Hawa Ghasia amesema serikali itawawajibisha watendaji wote wa serikali waliohusika na kuvurugika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika nchini kote jana. Akitoa ripoti ya awali leo ya tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Ghasia amesema kwa sasa wanafanya uchunguzi ili kubaini watendaji hao na kuongeza kuwa hata ikibainika na yeye waziri wa TAMISEMI alihusika kuvuruga uchaguzi huo atawajibika.
Kama itabainika kuna halmashauri haikufanya vizuri kwa sababu mimi ndio nimewafanya wasifanye vizuri, nitawajibika. Lakini kama ni wao wenyewe tumewapa maelekezo yote ya kufanya na wao wamevuruga, wao tutawawajibisha.
Wakati huo huo, viongozi wa Ukawa Mwananyamala jijini Dar es Salaam wametishia kususia matokeo ya kutambua aliyetangazwa kuwa mshindi wa nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwananyamala A na kutaka uchaguzi huo urudiwe. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam, viongozi hao wamesema kuwa mapungufu yaliyojitokeza kwenye uchaguzi huo yalikuwa mabaya na hayastahili kuvumiliwa kabisa.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na CUF kama Ukawa tumehuzunishwa sana na uchaguzi uliofanyika jana, lakini pia tuna azma kubwa ya kupinga uchaguzi huu uliofanywa jana na matokeo yakaenda kwa Chama cha Mapinduzi. Sababu kuu ni tatu tu. Sababu ya kwanza ni kuuzwa kwa majina ya wale waliojiandikisha kupiga kura, lakini wakawa baadhi yao hawakuweza kuja kupiga kura, yale majina yao yakauzwa kwenda kwa wengine ambao hawakupiga kura. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili ni kutokutolewa elimu ya karatasi za wapiga kura eneo hili husika, kwa sababu utaratibu wa kisheria unamtaka mwandaaji wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi atoe sample na karatasi za mifano za kupigia kura kwa wapiga kura wenyewe. Watu waliokuwa wanajiandikisha kipindi cha kwanza walikuwa hawatumii wino, kwa hiyo ikawa inawapa fursa hiyo ya kupiga kura mara nyingine tena ya pili, kitu ambacho mimi nimewakamata watu wawili waliokuja kupiga kura kwa mara nyingine tena. Hicho ni kitu ambacho sisi tunataka tupinge uchaguzi uliofanyika jana Mwananyamala kwa Kopa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Usalama wa watetezi wa haki za binadamu huko Loliondo mkoani Arusha nchini Tanzania upo hatarini kutokana na madai ya kuwepo kwa mfululizo wa vitisho wanavyotumiwa watetezi hao kutoka kwa watu wanaodhaniwa kuwa ni wale wanaoendesha kampeni ya kutaka kuchukua ardhi zaidi ya wakazi wa Loliondo. Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Bwana Onesmo Ole Ngurumwa amesema hayo leo na kwamba vitisho hivyo ni mwendelezo wa kampeni ya muda mrefu ya kutaka kunyamazisha sauti za makundi ya watu ya uchukuaji wa ardhi ya eneo hilo pasipo kuangalia maslahi ya wakazi wa eneo la Loliondo.
Wawekezaji wa Loliondo na vibaraka wao waache kutoa vitisho kwa watetezi wa haki za binadamu na vyombo vya habari. Hivi haya mambo mmeyaona mara kadhaa kwenye magazeti. Aidha, tunawasihi baadhi ya waandishi wasio waadilifu, wachache wao waache kutumika kuwaita watetezi wa haki za binadamu kutoka Loliondo kuwa ni Wakenya ama wanafadhiliwa na serikali ya Kenya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.